Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakra Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mwanaye kwa pekee mnayemwita Yesu Kristu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Lakra Kadash, ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania au inaitwa Holy Tongue, lugha takatifu, lugha ya takatifu, lugha iliyotumika hata kwenye uumbaji, lugha ya mbinguni, lugha ya malaika. Chana na walokole wanaoongea maneno ambayo yaeleweki, iblakadabla kadabla, sio mama mama mama, shika shika shika, alafu anakwambia hiyo ni Roho Mtakatifu, anakwambia huyo ni Roho Mtakatifu, au anakwambia hiyo ni lugha ya mbinguni. Hapana, lugha ya mbinguni au lugha takatifu ni Kiebrania. Hiyo ndio inajulikana kama the Holy Tongue, lugha takatifu. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu ndugu zangu na kaka zangu wa GMS ambao mnapambana kona zote za dunia kuufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambayo pata neema ya kuja na somo lingine katika kuendelea kuijenga Yerusalemu ya kiroho, Spiritual Jerusalem building. Na leo nikaona kutokana na mambo yanayoendelea sasa hivi, bado habari ambayo ina trend ni habari ya Gaza, ambapo mpaka leo nafanya somo hili tayari, kulingana na ripoti za Al Jazeera, Wapalestina wapatao karibu 1300 wanaojiita Waisraeli wapatao 1300 wameshauawa na Wapalestina wapatao 1900 wameshauawa. Hiyo ni kulingana na ripoti za Al Jazeera. Leo tarehe 15 mwezi wa 10 2023. Hali bado inazidi kuwa tete pande zote mbili. Japo taarifa hizi napo muda mwingine zinapotolewa zinatolewa kipropaganda, lakini hali ni tete. Hali ni tete kwa nani? Hali ni tete kwa Esau Edom. Kwa sababu inaonekana zaidi bishairi sasa hivi Esau au mzungu amepoteza nguvu yake ambayo alikuwa nayo. Lile joka jekundu sasa limeanza kupoteza nguvu. Watu wengi sasa hivi hawamuogopi tena. Ukisoma kwenye Revelation ya 13, kipindi hicho ilikuwa likitisha, kati anaanza kupata nguvu. Marekani na wazungu wote walikuwa wakitisha, hakuna mtu ambaye angeweza kufanya vita naye. Biblia iliuliza ni nani awezaye kufanya vita na lile joka jekundu? Lakini sasa hivi unaweza kuona tu kikundi kimoja tu cha Hamas kimeweza kumtingisha Esau. Mpaka sasa hivi anaropoka maneno mengi mengi, lakini watu wamenyamaza kimya, wanafanya tu kwa vitendo sasa hivi. Sikiliza bwana Benjamin Netanyahu kwa anazungumza maneno mikwala mingi sana.
Kipindi hicho Israeli ilikuwa sio nchi ya kutoa mikwala. Wale wazungu pale, watu wekundu wale walikuwa watu sio wa kutoa mikwala, watu walikuwa ni watu wa action tu. Ukimchokoza amesha kutandika. Ilikuwa haiwezekani kabisa kikundi kidogo kama cha Hamas wawadindie wale watu wekundu, wale sinagogi la shetani pale wanaojiita wana wa Israeli, wakati wao sio. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba sasa hivi Esau amekuwa wiki, amekuwa wiki. Blaza mmoja alisema kwamba kila, kwa mfano kama alizungumzia Marekani, akwambia watu wengi kila mtu anaona kama analimudu Marekani sasa hivi. Sema tu vile ukikumbuka ile ni Marekani ndio kidogo unarudi nyuma, unakuwa na tahadhari, lakini kila mtu anaona anaweza, anaimudu sasa hivi Marekani. Anawamudu wazungu, wa China anaona anawamudu, Korea Kaskazini kule anaona anawamudu. Wenyewe kwa wenyewe Russia ndio umwambii kitu kwamba kabisa kwa Marekani. Kwa hiyo Marekani ule utawala wa Marekani, utawala wa Esau, kwa sababu yule ndiyo Marekani, yule ndiyo kahaba ambaye ndo yeye ndo analiongoza lile yule mnyama ambao ni NATO na EU, yeye ndo anaiongoza pale. Yule kahaba Babiloni mkuu, kahaba wa makahaba. Kila mtu anaona sasa hivi anamudu ile nguvu tena aliyokuwa nayo sasa hivi hana, ameanza kuwa wiki, na hiyo ni dalili kwamba utawala wake muda si mrefu utaanguka. Muda si mrefu utawala wake unaenda kuisha na kuingia utawala mwingine. Utawala gani? Ni utawala wa Yahawasha, utawala wa wana wa Israeli. Sasa hivi wana wa Israeli halisi, sio wana wa Israeli wale wazungu pale wanaojiita wana wa Israeli, wale sio wana wa Israeli, wale ni sinagogi la shetani. Biblia ndio inawaita hivyo, wale ni sinagogi la shetani. Wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ndio hao ambao wanaitwa watu weusi ambao wanapatikana kwa wingi kwenye bara la Amerika, wamesambazwa duniani kote wakitumikia utumwa na laana zingine za sheria, lakini kwa wingi wanapatikana Marekani kutokana na kulingana na unabii, kulingana na unabii, kwa sababu ile ndiyo altare ya tunaita sacrificial altar, madhabahu ya kutolea sadaka. Kina nani watatolewa sadaka? Kutolewa sadaka watu wengine, lakini pamoja na wale 2/3 wa wana wa Israeli, kwa sababu Biblia inasema 2 ya 3 itakatiliwa mbali, lakini 1 ya 3 itakuwa preserved. Na ndio maana kulingana na unabii wa Biblia wana wa Israeli wengi watakuwa Marekani, lakini wamesambazwa duniani kote. Kwa kule Marekani wanajulikana kama Manigros au Maniga, Malatinos, West Indians Blacks, mfano Majamaika wale ni wana wa Israeli, Ma Mexican, Mapuerto Rico. Kija huku Afrika wanapatikana kwa wingi kwenye makabila ya Wabantu, Makonde, Wanyakyusa, Wabena, hao wote ni wana wa Israeli, Wachaga. Hao ndio wana wa Israeli kulingana na Biblia, kulingana na historia. Hao ndio wana wa Israeli ambao muda si mrefu ndio wao ndio wataitawala dunia yote. Wao ndio wataweka serikali mpya, kiongozwa na Yahawasha, Mfalme Daudi, House of David, na wale 144,000 144,000 watashirikiana na Yahawasha kuitawala hii dunia, na utakuwa ni utawala wa milele. Kwa hiyo tutaenda kusoma kitabu cha Daniel 2 kuanzia mstari wa 40, kwa sababu Daniel 2 inaelezea zile falme nne, kuanzia ufalme wa Babeli, kaingia ufalme wa Median Persia, Baada hapo kuja utawala wa Greek ambao ndo wazungu walianza kutawala hapo mpaka kwenye utawala wa Roma, ambao Roma sasa hivi imerudi kama Marekani baada ya kuanguka kwenye kipindi cha Dark Age, kipindi kinachojulikana cha Dark Ages, ambao wana wa Israeli walitawala kwa miaka 1000. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 20, tawala kwa ndio ile miaka ambayo shetani au Ibilisi alifungwa miaka 1000. Ibilisi alikuwa anazungumziwa pale au shetani ni hao wazungu, utawala wa wazungu. Baada ya Rumi kuanguka, wana wa Israeli walitawala kwa miaka 1000, ambapo wazungu walishindwa kufanya chochote. Walikuwa wanaishi huko kwenye Ulaya huko kwenye milima ya Caucasian, bottomless pit, kafungwa huko kwenye na mnyororo spiritual, kashindwa kufanya chochote. Baada ya ile miaka 1000 ndio wakarudi wakiongozwa na Marekani. Kwa hiyo Rumi ikarudi kama Marekani. Kwa hiyo Rumi na Marekani ni kitu kimoja. Naita kuna kitu kinachoitwa reincarnation. Marekani ni reincarnation ya Rumi au Roma. Kwa hiyo utawala wa Rumi umeendelea mpaka leo, ambao kwa leo unajulikana kama Marekani, ambao sasa ndio unaelekea mwisho, unaenda kuanguka. Kwa hiyo nasema na ufalme wa nne, Danieli 2:40 nasema na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote ndivyo utakavyovunja na kuseta. Kwa hiyo ulikuwa ni ufalme wenye nguvu, ufalme wa Roma, ufalme wa Marekani, utawala wa Roma, utawala wa Marekani, utawala wenye nguvu. Ulikuwa ni utawala wenye nguvu sana. Kuna mtu ambaye alisubutu. Wajapani wale pale walijaribu kidogo, kilichowakuta wenyewe wanaelewa, mpaka leo hawezi kuisahau Marekani kwenye historia yao. 41. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Kwa hiyo utakuwa ufalme ambao umechanganyika, chuma na udongo. Udongo uko wiki, chuma ni imara. Kwa hiyo upande utakuwa weak, upande utakuwa strong. Okay. Na kama vidole vya zile nyayo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Mambo mbalimbali yatasababisha ufalme huu kuwa wiki. Miongoni mambo hayo ni kutaka ku extend. Unaona sasa hivi hawaeleweki. Mara wako Ukraine. Ukraine halijaisha, sasa hivi wako Gaza. Jambo la Gaza halitaisha, Taiwan kule watakiwasha. Kwa hiyo watakuwa wanajigawa. Na hiyo kujigawa ndio itakayowafanya wao kuwa wiki, na mwisho wa siku wataishia kuanguka. Vita vitakavyokolea kila nchi. Korea Kaskazini si naye atakiwasha nini? Ataenda si huko mara Libya, mara Gabon, mara wapi, mara wapi. Mwisho wa siku atakuwa wiki. Nasema na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za ufalme hao Mungu wa mbinguni Yahawa atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Kwa katika siku hizi sasa ndiyo Mungu Yahawa atausimamisha ufalme wa mbinguni ambao utatawala milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Yeah. Na kama mstari wa 45, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu Yahawa aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ya hakika ni tafsiri yake ni thabiti. Kwa lile jiwe sasa ndiyo Yahawa Shai, au mnamuita Yesu Kristo bila kujua. Atakuja avunje vunje, atapiga pale Marekani. Ile Marekani yote itageuzwa kuwa ziwa la moto kwa mabomu ya nyuklia, na huo ndio utakuwa mwisho wa Marekani.
Na ndio utakuwa mwisho wa utawala wa mataifa, taifa la Marekani na ufalme wa Rumi ambao sasa hivi kunatawala kama Marekani, na ufalme wa mbinguni utasimama ambao hautaangamizwa milele na milele, utatawala milele na milele. Wana wa Israeli watatawala milele kwa milele. Kwa hiyo with that nitasema shalom.